Katika sehemu ya kwanza ya hichi Kivumbi tulimwacha mdada Chikama akiwa ameangamiziwa mumewe na hawa wachawi wa Black Star, wachawi hatari sana kijijini. Kabla tujaanza sehemu ya pili, tafadhali ningeomba mtazamaji uweze kunisupport kwa kusubscribe, kulike na kushare channel hii mpya ili uendelee kuzipata filamu nzuri kila tunapoachilia. Hapa sasa, baada ya Kosara kumsihi mamaye asiende vita, Chikama akamjibu kwa utulivu, lakini kwa msimamo mkali.
But they will have to go and meet God immediately for judgment.
What if they kill you?
Maneno hayo yalikuwa mazito sana. Bila kuangalia nyuma, akaondoka nyumbani moja kwa moja kuelekea kwa mmoja wale wachawi waliokuwa wakimtesa kijijini. Alipofika pale, mchawi alipomwona tu hivi, hakusita. Alikimbia ndani mara moja na kurudi na kinga, akaweka mbele, akaanza kusongea kwa kasi ili amshambulie. Lakini ghafla Chikama akasimama kama kuna kitu kimemzuia vile. Akajaribu kusongea mbele tena, lakini mwili ukawa uendi. Ni kama kuna ukuta usioonekana mbele yake. Hapakuwa na mlango wala kizuizi chochote kile kinachoonekana, lakini hakupata kupita. Baada ya muda mfupi, yule bibi mkubwa akamkuta yule Chikama kwa kumkazia macho kwa hasira. Kwa sauti dharau akamuuliza, unafanya nini huku wewe?
What are you doing here?
Wewe ni mjane, ulitakiwa uwe ndani ukiomboleza, sio kuzunguka kwenye nyumba za watu bana.
A widow should be on her bed, mourning her dead husband, not running around fighting a
Kijana akamwangalia moja kwa moja machoni, kisha akasema kwa sauti nzito iliyojaa maumivu na hasira, hii ndio mliomuua mume wangu, sio?
My husband, you think I will let you live?
Mdhani nitawaacha muendelee kuishi? Ha, hapana. Hapa ndipo hali ilibadilika ghafla. Bila kupoteza muda, akatupa vishoka vyake chini, akatoa mbegu fulani ndogo zinafanana na mbegu ya pilipili hoho vile. Akaanza kunong'ona maneno ya ajabu, akizungusha kila mbegu kichwani mwake kama anafanya tambiko fulani vile. Wakati huo yule mchawi alikuwa anacheka tu. Si anajua hapa haizi vuka yule, akiona kama maigizo, lakini hakujua nini kinakuja baadaye. Baada ya kumaliza ile richo, kijana akazitafuna zile mbegu, kisha akatema mate mara tatu mfululizo, na hapa mambo yakabadilika. Kile kilichokuwa kimesimama kama ukuta kikapotea. Yule mchawi alipoona vile akatoka ghafla. Hata kama ni wewe mtazamaji, ungengoje? Hawezi ngoja bwana. Hakuelewa kilichotokea. Hofu ilikuwa ikamjaa. Bila kuchelewa akakimbilia kwa yule mchawi mwenzake. Akaingia kwa fujo akipumua kwa nguvu. Nisaidie, tafadhali nisaidie.
I finished my life because of you. Save my life.
Kuna mtu anataka kuniua jamani. Mchawi mwenzake akamuuliza kwa mshangao, ni nani huyo anakusumbua hivi jamani? Ah! Ni yule mwanamke ambaye tulimuulia mume wake. Amevunja ulinzi wangu wote. Hapa ndipo mwenzake alishtuka kweli. Amefanya nini? Unamaanisha amefikia mpaka hapo? Bila kupoteza muda akaingia ndani na kuchukua vifaa vyao vya ukichawi. Lakini wakati huo huo upande yule wa mjane Chika alikuwa tayari ameanza hatua nyingine. Akachora duara ardhini, umbo kama kichwa cha mtu. Kisha akachukua yai, akalipasua katikati, akaliweka ndani ya ile duara. Si mchawi amekimbia, acha nimuonyeshe. Baada ya hapo akaanza kupiga mapigo juu ya ile duara. Mbali kule yule mchawi alikuwa akipata maumivu yale yale, yani kama anampasua kichwa. Alipiga kelele aisee, alijikunyata chini, mwili mzima ukitetemeka tu. Kadri mjane alipozidi kupiga ndivyo mateso yalivyozidi kuwa makali pale, mpaka ikafikia hatua ya kutisha. Kichwa cha yule mchawi kilikuwa kimeharibika kabisa, kama kinapasuka pasuka polepole. Haikuchukua muda mrefu akaanguka chini na akafa. Wakati mchawi mwenzake anatoka ndani akiwa na vifaa vya kumsaidia, alikuwa tayari amechelewa, yani it's too late. Mwenzake alikuwa ameshakufa. Hofu ikatawala. Wakati huo huo, yule mganga ambaye alikuwa binamu wa Chika akaamua kumchukua na kumpeleka mahali fulani pa kutisha. Kundi kubwa la watu waliokuwa wanateseka vibaya sana. Hawa walikuwa waathirika wa kikundi kinachoitwa Black Star. Kundi hili lilikuwa hatari kupindukia. Waliwapa watu adhabu kali kwa sababu ndogo sana. Mtu anaweza kuadhibiwa kikatili sana kwa kosa ndogo kama kutomsalimia mtu mkubwa jamani, na kuonekana kama amemdharau. Mganga huyo aliwahi kuonyesha mara nyingi. Mganga huyo aliwahi kuonya mara mingi, acheni mambo ya kikundi, ni hatari sana, lakini hawakusikia. Na sasa matokeo yake yalikuwa wazi tu. Hawa chai ni moto yani. Watu walikuwa wanateseka sana na hakuna tiba, kwa sababu kweli mchungu ulikuwa ni huu tu mmoja. Hakuna mtu mmoja angepona mpaka tu wachawi wote wa hicho kijiji waangamizwe kabisa. Na hapa ndipo hadithi inaingia kwenye hatua ya hatari zaidi, vita kati ya nguvu ya giza na kisasi iliyokuwa imeanza rasmi. Ni kama vile tukio lile lilimpa nguvu mpya sana Chikama. Akajiambia kwa msimamo mkali, mimi si mtu wa kukimbia vita. Baada ya hapo akaondoka zake, lakini mambo hayakuwa ya kawaida. Njiani alisikia sauti zikimuita, ni kama vile wachawi walikuwa wanamuita.
Chikama Okonkwo, daughter of Mazi Ibekwe, I summon you to Now. I, Inyangawari Bobo.
Chikama akasimama, akatazama huku na kule akiwa ameshika gobole lake, kisha akapaza sauti kwa hasira, mko wapi nyinyi wapumbavu? Mbona mmekimbia? Si mmeniita? Si mngesimama basi? Lakini hapakuwa na jibu. Upande mwingine, yule mchawi aliyenusurika akaenda moja kwa moja kwa viongozi wa kijiji, akawapa tisho kali sana kwamba Chikama lazima afukuzwe kijijini hapo, la sivyo wote waangamizwe bana. Mwanzoni wazee wa kijiji hawakukubali kirahisi, walikuwa wanasita, lakini mchawi aliamua kuthibitisha kuwa hayuko kwenye mzaa. Siku iliyofuata bana, mmoja wa wale wazee akaanguka ghafla na kufariki. Hakukuwa na maelezo, hakukuwa na ugonjwa, ni kifo tu cha kutisha. Wakati wa msiba, yule bi mkubwa alijitokeza. Hakusema kitu, lakini namna alivyokuwa anawaangalia wale wazee ilitosha kabisa kueleweka. Ilikuwa ni ishara, onyo. Wale wazee wakaelewa tu. Hofu ikatawala vibaya sana. Baada ya hapo, wakakusanyika na kuamua kumfukuza Chikama nyumbani kwake. Inabidi uondoke hapa kijijini, la sivyo mambo yatakuwa mabaya zaidi. Lakini Chikama hakutikisika, akauliza kwa ukali, nimekosea nini mpaka mnataka kunifukuza? Hapa ndipo wazee wakamfungukia ukweli wote, wakamwambia wamepewa tisho kubwa na wale wachawi na tayari mmoja wao alikuwa ameshakufa. Wakaendelea kusema, wewe unaweza kupambana nao, lakini sisi hatuwezi. Hatutaki kupoteza maisha yetu kwa sababu yako. Na hapa wakaweka shinikizo kubwa zaidi, kama hutaki kuondoka, basi tutalazimika kuambia na kijiji wote wakutenge. Hutauza wala kununua chochote pale. Wewe na familia yako mtatengwa kabisa. Huo ulikuwa uamuzi mzito kabisa, lakini bado Chikama alikuwa mgumu. Wakati huo huo, wale wazee walikwenda kumtaarifu yule bi mkubwa kuwa tayari ujumbe ulikuwa umeshafikishwa. Chikama ameambiwa aondoke, la sivyo kijiji chote itamgeuka. Na hapo sasa vita haikuwa tu kati ya wachawi na Chikama, ilikuwa sasa Chikama dhidi ya kijiji kizima. Bi mkubwa akawapa ishara tu kwa mkono, ondokeni basi, yani wasepe. Hakusema neno, ila ishara ilikuwa wazi kabisa. Hakuwa na muda kubishana nao tena. Wazee wakatazamana kwa hofu. Mmoja akasema kwa sauti ya chini, kwa hiyo mama, hatutakufa kweli? Ukweli ni kwamba waliogopa kifo kupitia maelezo, licha ya kuwa umri wao ulikuwa tayari umeshaenda. Wakati huo huo, hali kwa upande wa Chikama ilikuwa mbaya sana. Alikuwa anaumwa vibaya, hali sio nzuri kabisa. Mtoto wake Kosara akaamua kujitahidi angalau amsaidie mama yake. Akaenda kununua dawa pale famasi. Lakini cha kushangaza, hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa tayari kumsaidia. Hata mfamasia, licha ya kuona na pesa mkononi, alikataa kata kata kumsikiliza, akamfukuza kama mnyama. Akiwa na chaguo, Kosara akaenda kwa mganga ambaye ni mjomba wake, lakini naye pia alimkataa. Akamwambia kwa ukali, tulimwonya mama yako zamani, hakutusikiliza. Sisi hatutaki kujiingiza kwenye matatizo ya Black Star. Ondoka hapa. Kosara akarudi nyumbani akiwa amevunjika moyo.
Want me to come close to them who have been rejected by everyone.
Akamwambia mama yake, kila mtu jini anatutenga mama, hakuna anayependa hata kutukaribia. Chikama akiwa hoi na malaria kali, hakuwa na msaada wowote. Akalazimika kutumia dawa za mitishamba ili kujaribu kujiweka sawa. Kuanzia hapo maisha yao yakabadilika kabisa. Ilibidi waende kijiji jirani ili kufanya biashara ndogo ndogo, kisha jioni watarudi nyumbani kwao. Lakini hawakujua kuwa hawakuwa peke yao. Yule mchawi alikuwa anawafuatilia kimya kimya, yani kama ninja vile. Akiwa amejificha, aliwaangalia kwa mshangao. Hawa bado wanaishi jamani?
So Chikama is still in this village with her daughter.
Hasira zikamjaa, akaenda kuitisha kikao cha wachawi. Safari hii wakapanga mpango mpya kumwangamiza Chikama. Mpango huu ulikuwa mbaya zaidi. Walilenga mtoto wake, yani Kosara. Wakaanza kumwita Kosara kwa njia ya kichawi. Kosara, Kosara. Wakati huo huo, Kosara alikuwa anakula chakula nyumbani. Ghafla tu kitu kisichoeleweka kikaingia kwenye chakula chake, na hapa ndipo mambo yakaanza kubadilika. Wachawi wakaanza kudhibiti akili yake. Kosara akabadilika pole pole, hata sura yake ikaonekana tofauti kabisa. Kwa upande mwingine wa Chikama, alitoka nje akamuita Kosara, Kosara, uko wapi Kosara? Hakukuwa na jibu. Ndani chakula kilikuwa kimeachwa vile vile. Kosara alikuwa ametoweka yani. Kumbe wachawi walikuwa tayari wamemchukua bana. Walimpeleka kwenye sehemu yao ya siri, wakaanza kumfanyia tambiko zao. Baada ya muda Kosara akazinduka, lakini hakuwa yule Kosara wa zamani tena. Wakamwambia kwa sauti ya kutisha, Kosara, hongera kwa kujiunga kwa kundi la Black Star.
Kosarachi, congratulations on your successful initiation into the Black Stars.
Naye bila kupinga akajibu, asante, ni heshima kubwa kuwa sehemu ya kikundi hili.
Thank you, Supreme Leader. It's an honor to be here.
Hapa ndipo mpango wao ukafichuliwa. Wakamwambia, tayari tumemwekea mama yako alama ya kifo.
Kisha wakampa dawa, wakamwambia kwa utulivu wa kutisha, wewe ndiye pekee unaweza kumuua. Maagizo yakawa wazi, aiweke dawa hiyo chini ya kitanda cha mama yake, na mara tu atakapokilalia kifo kitamkumba. Na hapa ndipo hadithi inageuka kuwa ya kusikitisha kabisa, mtoto kugeuzwa silaha dhidi ya mama yake mwenyewe. Ah, inahuzunisha sana. Kosara bila hata kusita alikubali amri ile la kutisha na kuamua kumuua mama yake mwenyewe. Akajifanya ni kama hakuna jambo lolote lile limetokea. Alipofika, mama yake akamkimbilia kwa wasiwasi. Ulikuwa wapi wewe? Nimekutafuta kila mahali, sioni hata dalili yako mwanangu. Kosara akajibu huku machozi yakimtoka, mama, baba alinitokea, nilikuwa nimemuona kabisa hapa hapa tu hivi, nikamfuata. Bi mkubwa hakushtukia. Kosara akaendelea, kila nilipokuwa nataka kumguza anapotea baba, akaniongoza mpaka sokoni, alafu akapotea kabisa. Mama yake akaona ni majonzi tu yanamsumbua mtoto wake, hakutulia shaka lolote lile. Usiku ulipoingia, Kosara akachukua ile dawa aliyopewa na wachawi, akaifanya kama alivyoelekezwa, kisha akaificha chini ya godoro la kitanda mama yake. Baada ya hapo akatoka nje. Alimkuta mama yake Chikama amekaa nje gizani peke yake. Akamuuliza kwa sauti ya kawaida, ingia ndani basi ukapumzike, usiku si salama kwako. Lakini bi mkubwa hakutikisa kichwa. Mimi leo siingii humo ndani, naweza kulala hapa hapa nje. Kosara akashangaa kidogo, kwa nini mama, mbona unakataa kuingia ndani? Lakini mama yake akajibu kwa tahadhari, nipo hapa na silaha yangu, mtu yote akijaribu kunidhuru atajuta. Kulikuwa na kitu ndani yake Chikama, kama alikuwa anahisi hatari fulani. Kosara akajibu kumbembeleza mama yake, mama, sijazoea kulala peke yangu. Najua mwanangu, wewe nenda tu, nitakuja baadaye. Basi Kosara akaingia ndani, lakini hakulala kitandani. Sasa najua hapo bwana kuna hatari. Akalala chini. Dakika kama 40 baadaye hivi, bi mkubwa akaingia ndani. Alipomkuta mwanae amelala chini, akamhurumia kama mama. Akamnyanyua pole pole na akamlaza kitandani. Kile kile kitanda chenye dawa chini yake. Kisha yeye mwenyewe hakulala hapo, alibaki amekaa tu. Yaani huyu mama Mungu tu amemponya. Asubuhi ilipofika, bi mkubwa akaamka mapema, akaanza kufagia uwanja kama kawaida, lakini hakujua kuwa kuna macho yalikuwa yanamfuatilia. Yule mchawi mkubwa alikuwa amejificha akimwangalia kwa mshangao. Huyu mwanamke ni nani hasa? Inawezekana vipi bado hayuko hai? Baada ya kumaliza kazi yake, bi mkubwa akaingia ndani akamwita mwanaye, Kosara, amka mwanangu. Hakuna jibu. Akamwita tena na tena. Zaidi ya dakika kama 10 hivi zikapita. Kimya. Hapo ndipo hofu ilianza kumpanda. Akamgusa mwanaye, mwili ulikuwa baridi kabisa. Akaangalia vizuri, mtoto wake amekufa bana. Hapa sasa hali ya hatari ikatangazwa. Oi, yaani wachawi hana huruma. Wakati huo huo, kwa upande wale wachawi walikuwa kwenye kikao chao. Mmoja wao akasema kwa wasiwasi, mambo hayako sawa. Tayari tumepoteza wachawi wawili, lakini pia familia ya Chikama tumeimaliza. Mambo hayako sawa. Tayari tumepoteza wachawi wawili, lakini pia familia ya Chikama tumemaliza. Mume alikufa na sasa mtoto pia. Lakini kulikuwa na kitu hakujua. Kosara bado hajafa. Alikuwa kwenye hali ya ajabu kati ya uhai na kifo, yani nusu mfu. Upande wale wachawi kulikuwa mjadala mzito zaidi. Yaani wachawi pia kuna mjadala, yani kama bunge vile. Mchawi mkubwa akasema kwa msitizo, hapana, hatuwezi kumwacha Kosara afe. Huyu ndiyo silaha yetu ya mwisho. Bila yeye hatuwezi kumfikia Chikama. Wakaamua kumfufua Kosara. Wakati huo huo, Chikama alikuwa nje akichimba kaburi la kumzika mwanaye. Kila pigo la jembe lilikuwa linaumiza moyo wake zaidi, lakini hakutaka kuamini. Lakini ghafla Kosara akavuta pumzi aisee, akashtuka. Chikama akasikia sauti, akageuka mshangao. Kosara! Akamkimbilia haraka haraka, akamshika, akamtikisa kwa furaha na hofu kwa upande mmoja. Mwanangu, uko hai? Yaani hizi movie wanangu, nakwambia ingekuwa sasa ni mimi hapa ningetoka mbio zingine. Hey, yeah. Yaani hizi movie za Nigeria bana. Ah. Kosara akiwa bado hajielewi vizuri akauliza, mama, kwani kuna nini? Mbona kama ulikuwa unataka kunizika nikiwa uhai? Chikama akiwa bado anamhangaikia kwa hisia akamwambia, usijali mwanangu, wenda uoge kwanza, alafu nitakuelezea kila kitu. Lakini kweli ulikuwa tofauti. Kwa upande wale wachawi walikuwa wanamhoji Kosara, kwa nini hukumuua mama yako wewe? Kosara akajibu kwa sauti ya utulivu lakini yenye giza ndani yake, mama yangu ana nguvu, Si rahisi kumuua kiroho, lakini nitahakikisha kesho nitamaliza kazi. Maneno hayo yaliwafurahisha sana wachawi. Mchawi mkubwa akasema, ukifanikiwa tutakupandisha cheo. Siku iliyofuata Chikama na Kosara walikuwa wanatembea mtaani kama kawaida. Ghafla gari moja likapita kwa kasi kubwa. Ndani ya sekunde chache Kosara akamsukuma mama yake kwa barabara. Ah. Pu! Ajali ikatokea. Kosara akaanza kupiga kelele kwa nguvu, akiita msaada kama mtu asiyejua kilichotokea. Chikama akachukuliwa haraka haraka na kupelekwa hospitalini, lakini ukweli ulikuwa mchungu. Walipofika hospitalini, Kosara alipata nafasi ya kuwa peke yake na mama yake, na hapo alichomoa drip ya dawa aliyokuwa amewekewa ili ammalize kabisa. Ndani ya sekunde chache mwili wa Chikama ukaanza kutetemeka, kisha ukatulia kabisa. Mapigo ya moyo yakasimama. Kosara akasimama kimya kimya akimwangalia. Hakukuwa na uhai tena. Akafurahia yani, akaanguka kwa kilio kikubwa sana, yani ile crocodile tears yani. Lakini kilio hicho hakikuwa safi kabisa. Daktari akaondoka akimwacha peke yake. Sura ya Kosara ikaanza kubadilika pole pole. Ilikuwa ishara kuwa bado yupo chini ya ushawishi wa wachawi. Usiku alipoingia wadau, Kosara alikuwa amelazwa chini katikati ya wale wachawi. Walikuwa na mzunguko wakifanya tambiko, wakiimba nyimbo zao za kutisha. Ghafla Kosara akashtuka, akainuka pale, akaangalia huku na kule kwa mshangao. Ah, mimi niko wapi? Hapo ndipo kitu kikubwa kilitokea. Akili ya kawaida ilikuwa imerudi. Kwa mara ya kwanza alikuwa anajitambua. Akagundua mambo yote alikuwa anafanya hayakuwa yake, alikuwa anatumika tu, na sasa alikuwa ashamuumiza mtu anayempenda zaidi, yani mama yake Chikama. Na hapa ndipo hadithi inageuka kuwa ya maumivu makubwa zaidi, kwa sababu Kosara anajua ukweli, lakini huenda tayari ameshachelewa. Wachawi walipogundua kuwa Kosara amerudi kwenye akili zake, hawakupoteza muda, wakamzunguka kwa hasira kali, wakamchana pakavu. Wewe ulikuwa mmoja wetu, lakini sasa umekuwa mtu wa kawaida kabisa, na tayari umekamilisha kazi yetu, umemuua mama yako mwenyewe. Kosara akatikisha kichwa kwa nguvu, machozi yakimtoka aisee. Hapana, haiwezekani, mimi siwezi kumuua mama yangu, hii lazima iwe ndoto. Lakini kabla hajakamilisha masentensi yake, alijaribu kukimbia. Pra! Akatupua nguvu ya kichwa kama kombora, akaanguka chini vibaya. Hakuwa na njia ya kutorokea tena. Wakati huo huo kijijini, Chikama na mwanaye walikuwa tayari wametengwa. Hapakuwa na mtu wowote kwa msiba, ni mganga na wazee wachache tu waliokusanyika kimya kimya kupanga mazishi. Kulikuwa na ukimya mzito sana, lakini ghafla mmoja wao akasema kwa mshangao,
Wait, wait. Gods of our land. What am I saying?
Kwa kweli Chikama alikuwa analia hata akiwa kama maiti. Mganga akasema kwa sauti nzito, huyu hajafa kwa amani, alikufa bila kutimiza lengo lake la kuangamiza wachawi. Mzee mmoja akauliza, na binti yake je, yuko wapi? Mganga akatikisa kichwa, nimemtafuta sana, sijampata. Hapana, hatumziki huyu mama bila mwanaye kuwepo. Lakini kabla hajafanya chochote, ghafla Chikama akajikuta yupo sehemu nyingine kabisa, ulimwengu wa ajabu. Na mbele yake alisema na mume wake aliyekufa zamani, yani Kelechi. Chikama akaanza kulia, ulinionya lakini sikusikia mume wangu. Nilikuwa nataka kulipiza kisasi tu juu ya kifo chako, lakini angalia nilichofanya. Nimemfanya mwanangu kuwa yatima kabisa. Mume wake akamwangalia kwa utulivu, akasema, sijakukasirikia, kinyume chake ninakuheshimu na kukupambania, lakini kweli ni huu, kundi la Black Star walimchukua binti yetu wakambadilisha na kumtumia dhidi yako, ndio maana alikuwa anakuinda bila yeye mwenyewe kujua. Chikama akashtuka, na sasa baada ya kukuua wamemshikilia, yupo hatarini sana. Chikama akatetemeka, sasa nifanyaje? Mimi tayari nimeshakufa. Mume wake akamshika mkono, rudi mwokoe mwanao. Ghafla akapotea. Upande wale wachawi, Kosara alikuwa tayari ameshafungiwa kamba, ametupwa ndani ya shimo. Wakamzunguka juu yake, wanaimba nyimbo za kutisha, tafadhali msinizike nikiwa hai, nawaomba. Lakini kiongozi wao akatoa amri, anzeni kufukia sasa. Vibibi vikaanza kumtupia udongo. Ai, Kosara alikuwa anazikwa akiwa uhai. Ghafla tu hivi, pe, nguvu ya ajabu ikatokea. Wachawi wakashtuka. Mbele yao alisimama Chikama, yule yule tu walidhani amekufa. Wote wakabaki na mdomo wazi.
Haiwezekani! Lakini Chikama hakusema sana, alitoa upanga wake, vita vikaanza. Wachawi akajaribu kupambana, lakini hakuweza. Chikama alikuwa tofauti sana, alikuwa na nguvu ya ulimwengu mwingine. Mmoja baada ya mwingine wakaanguka. Ndani ya muda mfupi hakuna aliyebaki. Chikama akavuta Kosara kutoka shimoni, akamweka pembeni. Kosara alikuwa bado anashangaa tu, mama, hizi nguvu eh! Lakini Chikama hakujibu, akasimama katikati ya ile eneo, akasema kwa sauti nzito, lango la kuzimu lifunguke na lichukue waovu wote hawa. Akachoma upanga wake chini, maiti za wachawi zikaanza kuvutwa ndani. Ndani ya sekunde chache wote wakamezwa na giza, ardhi ikajifunga tena. Kosara alikuwa kimya, anamwangalia mama yake kwa mshangao na hofu. Aligundua mama yake hakuwa wa zamani tena, na hapa ndipo mambo yakaanza kubadilika kabisa. Watu wote waliokuwa wameathirika na nguvu za wachawi wa Black Star walianza kurudi kwenye hali yao ya kawaida. Laana zishavunjika sasa. Haleluya, haleluya! Hofu ikatoweka, kijiji kikaanza kupata pumzi tena. Wazee wa kijiji pamoja na mganga walimsongelea Chikama kwa unyenyekevu sana, wakaomba msamaha kwa kumtenga na kutomwelewa. Pia wakamshukuru kwa kuwaokoa. Chikama akawaangalia, kisha akasema kwa utulivu, nimewasamea, lakini kuanzia leo hakuna mchawi atakayekanyaga tena katika hiki kijiji. Wote wakakubaliana kwa hofu na heshima kubwa, na hapa ndipo jina lake likawa gumzo. Kiboko ya wachawi ni Chikama. Lakini bado kuna fumbo moja ambalo hatujaelezwa wazi. Nguvu zake zilitoka wapi? Wewe unasemaje? Unafikiria nguvu ya Chikama zinatokana na nini? Na kama umependa stori hii, endelea kuwa karibu, kwa sababu simulizi kama hizi zinaendelea. Na mtazamaji, ningependa kuwapatia funzo moja: usikubali hasira au kisasi kikutawale. Kinaweza kupeleka mahali usipotarajia. Sio kila mtu anayokaribia ana nia njema. Kuwa makini na watu wanaokuzingira. Na mwisho kabisa, mtazamaji, mkae mkijua uovu haushindi milele. Ukweli na haki utajitokeza tu siku moja. Kama umekubali stori hii yenye mafunzo na msisimuko, usisahau kusubscribe Epic Recap Africa. Bonyeza alama ya kengele ili usikose simulizi kali zaidi kama hizi. Karibu kwenye sehemu ya familia. Asanteni.